Mbinguni.
Amina.
Sasa huyu baba au baba yako huyo anaifahamu njia kwenda mbinguni. Ndio unakuta nimepewa ufunuo na Bwana wa kukuelekeza wewe ufike wapi?
Amen. Mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Ndio Biblia inasema msije mkawahubiria wengine wakaenda, lakini wewe usifanye nini? Kwa maana wewe hauijui njia, lakini mimi naifanya nini?
Ukabaki. Naijua.
Yaani mimi ambaye naijua njia naweza nisiende, lakini wale ambao unawaelekeza njia ni ile wakafika salama. Naomba unisaidie Mungu wa mbinguni, nami ninavyowaelekeza hawa njia ya kwamba hii njia inatakiwa kwenda mbinguni, basi na wewe ufike na mimi nifike.
Amen.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Umeandika niyashike mafundisho yote anayonifundisha baba yangu.
Amina.
Kuna washirika hawayashiki mafundisho ya baba zao, wanajishangaa wameangukia pua. Siku zote mtu asiyeshika usia wa baba yake anaweza kukuachia maagizo kwamba mimi, kuna wababa wengine, sio wababa wote ni wako vizuri eti. Kuna wababa wengine ni wanga, wachawi, waganga. Kuna baba mmoja alikuwa ni mwanga mchawi kweli kweli, akaacha usia kwenye ile nyumba wakati mzima, akasema nikifa, akasema
Nikifa.
nikifa, akatoa usia kwa watoto wake wote wote wote, akawagawia kila maeneo yaliyokuwa yanahusu, lakini akatoa usia kuhusu yeye akifa iwe nini. Alipotoa usia akasema kwamba nikifa siku ile nayokufa, mnatakiwa mfanye vitu fulani, msinipeleke kanisani, kwa sababu alikuwa mwanga, alikuwa anajijua yeye ni mchawi.
Amina.
Hawezi kwenda kanisani mtu mchawi, na anajua kule anaenda kujiosha tu. Unaona? Lakini akasema jambo la pili, msinizike makaburini wala msinizike nje ya nyumba yangu. No, mimi mnizike ndani ya nyumba yangu, katikati ya sebule.
Wacha we.
Wale watoto, ile nyumba aliyokuwa imeacha baba yao ilikuwa ni nyumba ya kifahari. Akasema, wewe baba unatuchezea nini? Sisi nyumba ya kifahari kama hii tukuzika katikati ya nyumba, tuna akili zote au maboga? Wakavunja nini?
Sheria ya baba yao.
Sheria ya baba yao ambayo ni nini?
Wosia.
Usia. Wosia unaweza ukawa kishetani kwa kutesa, yawezekana wosia ukawa wa kimungu kwa kutesa, usipotimiza ule wosia.
Amina. Amina.
Kabla hujaondoka duniani unatakiwa uyajue kwamba unatakiwa uzishike amri za Mungu, uziishi, utembee ukiwa mtakatifu, umtii baba yako kiroho ili uwe salama mwanangu.
Amen.
Pasipo kumtii baba yako hauna hatua nyingi.
Ndio.
Tembea na baba yako. Kuna wakati unaposema tembea na baba yako, unaweza ukasema nitembee na baba yangu kivipi? Tembea na baba yako moja, ongezea hapo hapo kwamba hubiri na baba yako. Nikimaanisha tembea na baba yako, yani baba anapokuwa anatembea katika mtembeo wa maombi au anatembea katika rohoni, anatembea kwenye mfumo wa upako wa nguvu za Mungu, basi nawe tembea naye huko. Anapo